Ahmed Bahajj. Mchezaji nyota yule wa timu ya taifa voliboli upande wa wanaume Enock Mogeni anahisi kwamba wakati umewadia timu hiyo kutambulika kimataifa kama ile ya wanawake. Jeff Mogire ametuandalia taarifa hiyo.
Wakati timu ya taifa ya voliboli ya wanawake Malkia Strikers inaelekea Tokyo, Japan kwa mashindano ya Olimpiki, kimya kimetawala ngome ya wanaume. Nyota wa taifa Enock Mogeni anahisi kwamba timu ya voliboli ya wanaume ya Kenya ina uwezo wa kushiriki Olimpiki kama tu wanawake.
It's only the opportunity that we at times lack as players, and also from experienced coach who are also scarce in the country.
Katika miongo miwili iliyopita, timu ya wanawake imepewa kipaumbele na kuimarika zaidi, huku timu ya wanaume ikididimia. Mogeni anahisi kwamba kuna mwanga japo kwa umbali.
I can't say much, but it is underway to improve the men's volleyball team. And as you can see, introduction of young stars, I can name a few with Brian Nyabera and Dennis Omolo, Kamara and the rest into the league. I think it's a great step compared to the last times when we only see the same faces now and again.
Pamoja na uwepo wa miundombinu duni na ukosefu wa wawakilishi, Kenya ina nafasi kujitangaza kimataifa.
If we get good facilities in every at least county, which it's under, we also like I can say Nakuru, there's some gym which is developing and stuff. I think our level will rise in the system. Yeah.
So that's three. Mogeni ambaye yupo nchini Kenya akisubiri ligi ya Uswidi kurejea, anahisi kwamba Kenya ina safari ndefu kutangaza ujio wake kimataifa. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Naam, naarifiwa kwamba wale wenzetu katika